Zuchu kupitia page ya Good People Gang ameweza kupostiwa hapa akiwa na promoti wimbo wa Baridi ambao ukashirikishwa na D-Voice. Watu wengi kweli kweli kwenye comments hapa wanazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Zuchu kanenepa sana. Watu wanasema Zuchu kanenepa sana. Kama huyu hapa anasema Simba anamtunza vizuri sana Zuchu, amenenepa sana, amekuwa mzuri. Lakini jana tuliona Miriam Odemba aliweza kumwambia Zuchu kwamba Zuchu, hapana, unene sio mzuri. Kwa sasa naona umenenepa sana, fanya mazoezi mdogo wangu, unene sio mzuri. Unaona bwana, huo ulikuwa ni ushauri wa Miriam Odemba, lakini wengi wakamshambulia Miriam Odemba kwamba achana na Zuchu na nini mara sijui nini, wakaona kama heta, lakini yeye alichomshauri Zuchu ni kwamba asinenepe, unene sio mzuri, hasa katika muonekano kama ambao alikuwa nao Zuchu, akinenepa itakuwa sio poa kwa mujibu au kwa maono ya Miriam Odemba. Sasa hapa Zuchu baada ya kuwa Good People Gang wamemposti akiwa anapromote wimbo wake huo wimbo ambao kashirikishwa na D-Voice Baridi. Khadija Kopa hapa amekuja na kuweka emoji za makopa kama yote na moto. Huyu akaja akasema kuwa Simba na kutunza vizuri, umenenepa sana tena, umekuwa mzuri. Huyu akaja akasema Zuchu unazidi kuwa mshununo, mwili unajaa kila siku. Huyu anasema Zuchu anapenda sana hii ngoma inaonekana. Huyu anasema kwamba Zuchu kaweka emoji ya love bomb na muziki. Huyu akaja akasema kwamba mama mdogo hai mtoto jamani, utaniua mimi wa jamani, umekuwa mzuri kweli kweli, kushinda ilivyokuwa mwanzo. Kuna sasa kwamba our queen, but hizi nyimbo Zuchu unazipatia sana jamani, kamdoli ketu umependeza sana, you look so beautiful. So hapa inaonekana mashabiki wengi wa Zuchu wale, team Zuchu wale, wao wanafurahishwa na huu muonekano wa Zuchu. Muonekano wa mwili fulani hivi mkubwa na nini, so wanaona safi mpendeza na nini, unajua zile. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu wetu, Mungu anipe mke kama wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema can we get translation love from Nigeria. Sasa kwamba ngozi chafu, eti ngozi chafu. Huyu akaja akasema mjinga wewe, wewe ndo mchafu na fangasi kibao na hatusemi. Mbona wewe ndo mchafu na fangasi kibao na hatusemi? Wanafahamiana hawa nini? Haya. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Akaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema mzuri mwenyewe, msafi, rangi moja mwili mzima. Hapa sasa ndo watu wanajichanganya. Wengine wanasema mara ngozi chafu, wengine wanasema ngozi rangi moja mwili mzima. Huyu anasema kwamba Zuchu, shemela wetu tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba Big Dela, anasema B, anasema BC Dela Boss. Huyu akaja akasema kuwa amazing dada anasema kwamba anakutafuta. Amazing dada anakutafuta kwa wiki moja ya moto. Kwa sababu kwamba dada Zuhura kanenepa sana mashallah, kanenepa sana mashallah. Huyu akasema kwamba her mother child. Huyu akasema kwamba hakimu kajaza kesi. Watanzania naombeni support yenu kwa stream, kwa kustream nyimbo yangu. Okay. Huyu anasema my love, we love you so much Zuchu. Huyu anasema kuwa anasemaje fundi wa hizi kazi. Anasema kwamba Zuchu ananenepa mbele ya macho yangu aisee. Ni kama ambavyo wanasemaga Tiffah anakuwa mbele ya macho yangu. So hapa anasema eti Zuchu ananenepa mbele ya macho yake. Zuchu ananenepa mbele ya macho yake. Huyu anasema kwamba mrembo mzuri kweli kweli, sauti nzuri, damu nzuri, mali ya kaka yetu inazidi kupendeza kile itwao leo. Kaweka emoji ya moto na makupa kama yote. Huyu akasema kwamba anasemaje? Anasema Bi Zuhura wangu, kaweka ma emoji ya makopa na nini. Huyu hapa anasema kuwa Zuchu amenenepa sana ise. Sio kama ambavyo alikuwa awali. Mwingine anasema Zuchu nakupenda sana. Wanaosema Zuchu ni mbaya hivi waga wanatumia vigezo gani? Huyu akaja akasema kuwa karembo ketu kamenawili kweli kweli mpaka raha jamani. Karembo ketu kamenawili kweli kweli mpaka raha jamani. Hivi kunawili ni kunenepa au kunawili ni kung'ara mwili? Au Zuchu anavyo vyote hivyo au sio? Amenawili lakini pia mwili wake umeng'ara kweli kweli. Kwa sababu kwamba msanii wangu mrembo kweli kweli, na bora wa muda wote na kupenda sana Zuchu. Huyu hapa anasema Zuchu wangu, akaweka moja ya makopa na love. Huyu anasema kwamba hakuna kama Zuchu kwenye tasnia.
Huyu akaja akasema kwamba my favorite artist, kwa kweli na mimi nakupenda sana mpaka nahisi baridi Zuchu. Na mimi nakupenda sana mpaka nahisi baridi Zuchu. My queen wangu, we love you so much Zuchu. Yeye anasema kwamba ila mimi zidi na kwenda kwake mara tatu nazuiliwa, ila bado yupo moyoni. So huyu hapa by the way alikuwa anamaanisha kuwa sijui alikuwa anakwenda kwa Zuchu mara tatu lakini anazuiliwa. Alikuwa anataka kuonana na Zuchu au sio? Lakini anasema kwamba lakini bado yupo moyoni, bado yupo moyoni. Haya. Huyu akaja akasema Shemela, Shemela, Shemela Zuchu wetu. Huyu anasema kwamba my queen, we love you so much. Huyu anasema kwamba beautiful Zuchu. Huyu anasema my favorite artist, Zuchu wetu tunakupenda sana, kaweka emoji ya makopa. So ndio hivyo. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba ni kweli Zuchu amenenepa sana? Na unaonaje huo muonekano wake wa kunenepa na vile ambavyo alikuwa awali?